Mtazamaji wa Stein TV, kama unavyoona leo tumepata ugeni wa kutembelewa na kocha wa mpira kutoka Kashai. Atazungumza mengi kuhusiana na mpira wa Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Tutazungumza kuhusiana na makundi ya AFCON ambayo yametoka hivi karibuni, lakini pia na wachezaji wa nje ya nchi ambao wanasakata kambumbu katika nchi ya Tanzania ambao bado wanaendelea kupewa uraia wa Tanzania. Tutajikita huko pia. Karibu. Habari ya saizi coach?
Ya, asante sana. Habari ya saizi ni nzuri.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Abdalla Kibanda, wengi wananifahamu kama Dula, lakini wengine wananifahamu Abdalla Kiobya pia.
Kochi, wewe ni kocha wa mpira, unaufahamu mpira vizuri. Kwa siku za hivi karibuni yametoka makundi ya AFCON ambayo Tanzania tumepangwa kundi C, tutashiriki tukiwa na Uganda, Tunisia lakini pia na Nigeria. Wewe unaiona wapi nafasi ya Tanzania kwenye hili kundi?
Mpira ni mchezo wa maandalizi, ni mchezo ambao sio wa kuoneana huruma kwamba fulani apite fulani asipite, bali kwenye makundi ya namna hiyo anapita mtu aliyejiandaa vizuri. Ukiniuliza kizalendo, kwa sababu mimi ni Mtanzania, naipenda timu yangu, naipenda nchi yangu, nitakwambia Tanzania tunapita.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye uhalisia utuone haraka kupita kule kwenye lile kundi, sababu tuna wenzetu tunakutana nao. Ukitazama Nigeria, daraja la wachezaji wao, maana nikisema daraja wote tunakaa tunacheza ligi kuu. Tanzania tuna wachezaji wanacheza ligi kuu nchini na Nigeria wana wachezaji wanacheza ligi kuu, lakini wao wanacheza ligi kuu wapi? Sio nchini kwao. Asilimia karibia 90 mpaka 97 unakuta ni wachezaji wao wanacheza ligi ya Uingereza, wako Ufaransa, wako Italy, tunaona kina Ademola Lookman wale, tunaona kina Chukwueze na wengineo wako kwenye vilabu mbalimbali kule wanacheza. Vilabu vyao tunaona madaraja yao ni ya level gani, tunaona walipo. Kwa hiyo unapo compare mfano wachezaji wetu, ukitafuta nani kwetu anaweza akawa na kiwango bora kama cha Ademola Lookman wa Atalanta pale, ukiangalia kina Chukwueze AC Milan pale, ya ukiangalia kina Iwobi, Fulham, wapo wengi wakina Ekong na wengine.
Yes, AC Milan. Yeah.
Kwa hiyo unaona ukiwika wachezaji wao mmoja kwa mmoja na sisi uoni namna gani daraja gani inaweza ikatuvusha pale si kuendelea na michuano kuingia hatua nyingine. Lakini mpira aliyejiandaa vizuri pia unaweza ukawa na timu kubwa kwa jina, wachezaji wakubwa kwa majina na performance zao, lakini mipango ya mechi siku hiyo kiwanjani pale ikawa si sawa.
Yeah. Wachezaji wakubwa.
Yaani ukakuta mpinzani wako ni timu ya kawaida tu, lakini inakuja na mipango kazi inaweza kufunga na kuendelea na mashindano wakati mwingine, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa sana kichwani.
Yes.
Sasa nimegusa upande wa wachezaji, madaraja ya Nigeria yako mbali kuliko sisi kwa wachezaji, lakini sijajua benchi lao na la kwetu, kwa sababu mpira unachezwa kichwani. Huenda benchi letu naweza likaja na kitu kipya tukawa surprise mabwana wale.
Na kitu kipya kuzidi cha Nigeria.
Na si hao tu, timu kama Tunisia ni timu hizi zote zimeshawahi kuwa bingwa kwenye haya mashindano.
Yes. Ni kweli.
Ni timu zenye uwezo mkubwa, zina wachezaji wanacheza vilabu mbalimbali Ufaransa, Spain kule wapo wa Tunisia wengi tu wanacheza mpira huko, Ureno na sehemu zinginezo. Na ukija kuangalia si wageni na mashindano, na sisi sasa hivi tumeanza kuzoea. Siwezi kusema sisi ni wageni pia, kwa sababu tuna AFCON karibia ngapi mfululizo tunaendaenda hapa.
Aya, na hisi tatu.
Kwa hiyo ugeni ule ushaondoka, lakini kwa sasa itakiwa tukawe washindani, tusiende kushiriki. Na daraja la wenzetu kama Tunisia, Nigeria nimeongelea hapa, Uganda. Uganda tunaleta tu yale ile kwamba hawa ni majirani tunawaweza, ucho si uko Yanga tunakutana naye na nani, lakini ukiangalia performance yao kama timu ya taifa super kabisa, yani unaona kabisa sisi tutacheza nao kwa sababu ni majirani na ni lazima tucheze kwa sababu tumeshapangwa pamoja. Hakuna huruma hapo kwamba jamani Tanzania apite, lazima tukashindane ili tuweze kuqualify. Kwa hiyo nizungumze niseme sisi tunachokihitaji ni kuendelea kuiboresha timu yetu. Mimi sishangai haya mabadiliko. Kuna watu wanasema timu yetu ya taifa, kuna watu wamepewa uraia, inaonekana kama vile Tumekosea sana, lakini nataka nikwambie
Ya, kwa kweli kwenye hiyo issue ya wachezaji ambao wametoka nje ya nchi na wamepewa uraia wa Tanzania, unaizungumziaje? Inaweza kuleta kitu cha utofauti?
ya inaweza kuleta tija na iendelee, ikibidi iendelee. Tusioneane ile huruma kwamba na nini mzawa kazaliwa wapi. Sisi mtu yote akija kwetu tukakubaliana masharti tukampatia uraia, ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Kikubwa sisi tutaangalia tunampatia mtu uraia wa aina gani. Simpatie mtu tu uraia kwa sababu tumemfurahia yuko kwa timu zetu Simba Yanga tunazipenda na nini. Tumpatie mtu uraia aje hapa, hata yule alokuwa akiitwa tutakapokuwa tumemwacha aseme kweli huyu mtu amempa uraia ni msaada na anaenda kuisaidia nchi. Umeona? Mfano kuna watu wapo hatujaona, tunaona wanacheza kwenye hivi vilabu na nini. Mimi binafsi huwa kuna mchezaji namuona mtu kama Max Nzengeli.
Ndio.
Yaani ule bwana kama ukimpata ukampa uraia kwa mpira wetu Afrika na nchi yetu sisi ilivyo, super kabisa, tunakuwa tumepata mchezaji.
Na nchi yetu.
Lakini pia ana kitu cha tofauti kabisa anavyocheza mpira ule jamaa.
Ana kitu cha utofauti.
Lakini kuna watu wengine wapo na waona, mfano kuna wale kina Debora Mavambo kule, kina Jean Charles Ahoua, tufanye ushawishi, tusisubiri watuhurumie kwamba mimi nataka bwana mimi nataka niende Tanzania.
Yeah. Lakini ya tumeona na Simba.
Twende tufanye ushawishi. Waje wachezaji wazuri tuwape uraia tukashindane, kwa sababu mataifa yote yalofanikiwa mpirani, hata Ufaransa mbeba World Cup, ukifuatilia wazao wa Ufaransa sio watu yani wale Wafaransa pia unakuta ni kama watano hivi, hawezi kuzidi watano. Umeona kina Hernandez wale, Theo Hernandez, Hugo Lloris yule golikipa na nani mwingine hapo, wachache, yani ni wachache wapo kiukweli, hata tukianza kuwataja hawezi kuzidi watano.
Yeah. Kuna na mshambuliaji mwingine pia.
Lakini ukiangalia wengine wote wana asili ya Afrika.
Kwa asilimia kubwa wote ni wana asili ya Afrika.
Ukiangalia kina N'Golo Kante wameshakuja Dar es Salaam pale kucheza pale kina na under 17 ya Mali na wengi Senegal, Ivory Coast wapo pale.
Yes, wameshakuja.
Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupiga hatua. Mataifa yaliokuwa na ubaguzi kwenye mpira leo tunaona mabadiliko, watu kama Wajerumani. Angalia kina Rudiger wale, yule ni Mjerumani pia wale. Si watu wanapewa uraia namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia walikuwepo akina Samoa kule Ujerumani wale kupita, alikuwa naye ni mtu wa Ghana, alimpa uraia, alikuwa striker. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kutoa uraia bila kujali. Unaona akina Jamali Musiala wale sio Wajerumani, ni mtu mzazi nadhani Nigeria, mwingine Uingereza.
Uingereza.
Kwa hiyo leo hii unaona anacheza pale Ujerumani na wanamheshimu na kuna ofa anatoa kwenye timu, unaona mchango wake. Kwa hiyo
Kwa hiyo hiyo issue ya kupewa uraia wa wachezaji wa kigeni inaweza ikaleta kitu cha tofauti kwenye nchi yetu, hasa hasa kwenye mpira wetu.
ya inaweza kuleta utofauti, na tumeanza kuona kabla kuwapa uraia hawa wachezaji wa kigeni ndio wamekuwa wakizipeleka timu zetu mbali, hata kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa Afrika, shirikisho. Ukiangalia namba kubwa inayocheza kwenye hivi vilabu vyetu viwili vya Yanga na Simba, wanaofanya timu ziende pale ni wageni. Kwa hiyo mimi niseme tu kama tutakuwa timu ya taifa tunapata wageni super kama walio kwenye hivi vilabu viwili, basi tunaweza tukafanikisha lengo na kujikuta tunaweza kuwa tunakwenda kushindania ubingwa au tunashindania nafasi nzuri na tunaweza kufanikisha, kwa sababu timu inahitaji uwe na wachezaji wazuri mashindano makubwa kama yale.
Sasa unakizungumzaje kiwango cha timu ya taifa kwa miaka ya hivi karibuni? Kimebadilika au bado hakuna utofauti wowote?
Ya kiwango cha timu ya taifa kinabadilika kwa sababu wakati mimi nakuwa tulikuwa tuna wachezaji bora sana, lakini hatukuwa na nini zile basic, hatukuwa nazo zile basic za mpira. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa wageni kila siku, tukienda tunafungwa 5-5.
Za mpira.
Ikafikia hatua hayati mmoja, rais mmoja alikuwa ni Mzee Mwinyi, akawa anasema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kwa sababu tulikuwa tunapigika sana. Lakini sasa leo hii habari ya kupigwa 5, 6, 4, 7 imeisha.
Habari ya kupigwa tano imeondolewa.
Sasa hivi tunafungwa kama timu nyingine inavyoweza kufungwa kiwanjani, 2-1, 1-0, 2-0, lakini na kwenye mechi tatu hatuwezi kufungwa back to back, pamoja na kuwa tunaendelea kukua, hatuwezi kufungwa mfululizo.
Kama timu zingine zinavyofungwa.
Kwa hiyo mimi niwapongeze tu wizara na wale wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hilo la kuwapa wachezaji hawa tunaosikia uraia. Sio mbaya, lakini waendelee kupiki wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kiasi kwamba hata wewe mzawa mwenyewe wa Tanzania utakapobaki usilaumu, yani uone kabisa huyu anaenda kuipeperusha bendera yetu vizuri. Tafuta watu wenye uwezo mkubwa.
Tuendelee kuwapa watu uraia, tutafanikiwa.
Ni kweli. Unaviona wapi viwango vya klabu zetu kubwa ambazo ni Azam, Simba na Yanga?
Na kwa sasa siwezi kusema nitawaona mbali sana.
Mm.
Hata huku tunapofika kiukweli tu ni fluku tu, ni kama bahati tu.
Mm.
Ukitafuta vilabu ambavyo vimejipanga kuchukua mataji makubwa, daima utakuta ni vilabu vilivyowekeza.
Mm. Mm.
Umeona, ukiwekeza vizuri utavuna vizuri.
Mm.
Unaona watu kama National Ahli, ukiangalia watu kama wamepita kidogo nyuma hapa kina Wydad Casablanca, nani Raja pia Casablanca, tuna Mamelodi Sundowns, ukiangalia Esperance de Tunis, ukiangalia watu kama Orlando Pirates kwa sasa, unaona uwekezaji wao na walipa kwa sasa, unaona wanavyofanya.
Mm. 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 Yeah.
Yaani kwa sitamani timu yote ya kwetu hapa ikutane na wale mabwana, huenda tungezalilika.
Ni kweli.
Wamejiandaa vizuri, unaona wanacheza timu na binafsi wachezaji wao wana vipaji.
Mm.
Kwa hiyo unaendelea kupata picha kuwa anayechukua haya mashindano ni mtu ambaye amewekeza zaidi na si vinginevyo.
Mm.
Kwa hiyo wachezaji wetu sisi unakuta Orlando ana mchezaji labda wa bilioni 3-4. Kija kufuatilia sana ndo bajeti ya usajili wa vilabu vyetu hivi viwili, unakuta Simba akatumia hiyo, Yanga akatumia hiyo bilioni 2 kupata lile kundi lote la wachezaji.
Mm.
Kwa hiyo tujaribu kushindana sokoni kununua wachezaji walio bora, kwa sababu mifano iko wazi tu.
Mm.
Huyu mtu mmoja anaitwa Adebayo yuko Singida pale Black Stars.
Yeah, yuko Singida.
Yanga wamejaribu kumtaka, Simba wamejaribu kumtaka akiwa kwenye ubora wake.
Yeah.
Hakuna klabu yoyote iliyofanikiwa kumsajili kati ya hizo, kwa sababu bei iliyokuwa inatajwa sokoni walikuwa hawawezi kufika, lakini wenzetu walikuwa wanafika pale, na ndio maana uliona huo msimu wamemchukua Adebayo, watu wamekwenda kubeba kombe la shirikisho.
Mm. Kwa ni kubwa. Yani kweli. Mm. Mm.
Wale mabwana walienda RS Berkane, wale walibeba lile kombe la shirikisho. Unaona watu wanawekeza kiasi gani?
Mm.
Umeona wewe una chama kipindi kile Simba una chama, Yanga una Kisinda, unaenda kumuuza wakati wewe unatamani kwenda kufikia wapi?
Mm. Kwenda kufikia level ambayo vilabu vikubwa.
Unawauza wachezaji, wanakwenda watu wenye jicho wameona kabisa tukichukua huyu na huyu tunaenda kufanikiwa. Mmeuza kwa gharama, watu wamekwenda kweli, wameenda kufanikisha lengo la klabu, wamebeba lile kombe. Kwa hiyo na sisi tujaribu kuwa na kiu na kushindana sokoni. Leo tumeona mfano, tulikuwa tunasikia watu kama kina Peter Shalulile. Na sisi tuweke hela, twende tumchukue tuje naye hapa.
Yeah.
Tuache ule uswahili kwamba anacheza peke yake, bilioni 9 zote, bilioni 10 zote anacheza peke yake. Mpira unaweza ukawa na uwezo wa kawaida, lakini inategemea wewe wakala wako, meneja wako anasimama vipi kubageni biashara hiyo.
Eh. Mm.
Sio mpaka wewe unajua sana, na unaweza ukawa unajua sana ukawa unachukua hela ndogo. Kwa hiyo swala la pesa ni jambo la nini? La management bora, inaweza kusimamia vizuri na ikapanga mikataba yako iweje. Lakini tuendelee kwenda sokoni kushindana, tuchukue kila aliye bora tumlete na sisi tutafika misimu miwili mitatu mbele na tukaenda. Lakini kwa sasa naona tunajaribu, lakini mimi binafsi sio muongo kwenye mpira.
Mm. Ndio.
Yaani sisi kuna watu kama tunawadhulumu hizi kwenda hizi robo finali. Mimi nakwambia ukweli, timu zetu hizi kuna watu zinawadhulumu. Yaani sisi tunakuwa wajanja wajanja sana, lakini uhalisia wa kwenda pale sisi niseme bado, yani niwe wazi bado, ili tufike pale tukubali kuwekeza, tukubali tuwekeze, basi tukafanye vizuri.
Mm. Mm. Sawa, tukijikita kwenye swala lile lile la usajili, tumeona sasa hivi kuna sakata linaendelea, ni kama tetesi kwamba Clement Mzize, mshambuliaji wa timu ya Yanga imini na timu ya taifa ya Tanzania, anahitajika na timu ya Wydad Casablanca. Unaona hiyo nafasi akiipata itakuwa na mchango gani kwenye timu ya taifa kwa ujumla?
Ya hiyo nafasi Mzize akiipata kwenda Wydad itakuwa na mchango kwa klabu yake. Kwanza itavuna Yanga, watavuna pesa watakazomuuza, lakini pia itakuwa na mchango kwenye maisha yake binafsi Mzize, kwa sababu itakuwa imeongeza kipato, mshahara anaopata Yanga si atakaopata Wydad.
Yes.
Lakini pia itakuwa ina mchango kwenye timu ya taifa, kwa sababu atakuwa amekwenda kukua na kupanua wigo wa mipaka ya kuvuka. Unajua unapocheza ndani ya mipaka yako kila siku kuna namna unaweza ukadumaa, lakini ukiwa unatoka pia unaweza kuona aha, kumbe watu na huku wanacheza hivi, huenda ukaongeza kitu ukawa bora bora zaidi.
Mm.
Lakini mimi binafsi si washauri Yanga kumuuza Mzize, na nitashangaa sana kusikia Mtanzania asema amekataa kwenda Wydad. Issue sio kukataa, usicheze tu Yanga Simba kwa mapenzi. Wydad wanataka kuweka hela.
Kama wameweka hela wamemzidi Yanga, nenda, kwa sababu mpira ni kazi yako na mpira ni kazi ya muda mfupi sana. Tunatumia nguvu nyingi lakini kwa muda mfupi, hasa ukiwa unacheza. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi ni shauri tu kama itatokea Mzize akawa anatufuatilia anatuona, kama Yanga watafikisha hela wanaofikisha Wydad, abaki.
Sawa. Abaki Yanga.
Wanaweza wasifikishe kwenye kusaini mkataba mpya, lakini wakafikia ule mshahara, mshahara ambao wangekupa labda wale mabwana Wydad wakaufikisha Yanga, wakasema bwana usiende, mshahara kule si wanakulipa hivi, sisi tutakulipa hii hapa, hiyo pesa ipo hii hapa ya mshahara.
Mkataba mpya ambao naulipwa Yanga.
Baki afanye kazi, kwa sababu issue ni kutumia muda.
Ni pesa. Na.
Huu muda mpira ni mchezo wa nguvu. Sasa atumie huu muda wakati bado ana nguvu, aweze kuwa na chochote, kwa sababu sisi tulicheza zamani, mpira ulikuwa ni wito. Laiti na sisi tungecheza kipindi kile, basi tungekuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi najaribu kuangalia kwa undani, kwa sababu tumecheza, tunajua. Asicheze tu kufurahisha watu. Nguvu anayo, na nguvu ya mpira ni mchezo wa muda, basi ajitahidi kuvuna anachokivuna kwa muda huu ili baadaye aishi vizuri sana. Lakini Mzize ni mshambuliaji mzuri. Mzize ni mshambuliaji ambaye nisiseme Yanga wanajivunia, niseme taifa.
Taifa.
Kama watu wataendelea kumjenga Mzize, anachokosa timu ya taifa ni kwangu binafsi ni ile spirit anayocheza nayo akiwa Yanga pale. Yanga akiwa anacheza, kuna kipindi unaona kabisa yani Mzize na umri wake ule anachukua timu anaweka begani, anaibeba yeye kwamba anataka kuipeleka hapa, anataka kuipa matokeo haya. Kwa hiyo wamjenge au wajengwe wachezaji wote wenye kipaji kama cha Mzize, yani uwezo kama wa Mzize, na wengine wote watengenezwe katika misingi ya kulifia taifa. Cheze timu ya taifa kama umeenda matembezi. Timu ya taifa ipambanie, jione wewe ni mwanajeshi. Kama ungekuwa vitani basi ukizubaa umepigwa risasi wewe. Sasa waandae wachezaji kwenye ushindani, wakae wanajua kabisa kwamba mimi muda wote nikienda national team napaswa kucheza kwa moyo wangu wote. Lakini tofauti na wanavyocheza timu za taifa kwetu sisi wachezaji wetu. Kwa hiyo tuwatengeneze kulipenda zaidi taifa kama walivyofanya Waganda.
Sawa sawa. Mimi kocha nakushukuru sana kwa muda wako. Nasema karibu kwa kipindi kingine tukikihitaji kuongea na wewe ukaribie.
Ya, asante sana na nashukuru kwa mara nyingine, maana Stein mmekuwa mkinialika sana na leo mmenialika tena. Nimekuja tuna share idea hapa.
Yeah.
Inanipa heshima na nafurahi pia, lakini msiache kutupa support watu wa mpira. Mara nyingi tunahitaji watu wajue kazi zetu, watuone, tuwaeleze tulionayo. Basi sisi tunafurahi, hatuna cha kufanya zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu awalinde, awape uwezo wa kuendelea kuendesha shughuli zenu vizuri. Tupeni kipaumbele wana michezo. Leo mimi, kesho aje mwingine na mwingine, lakini kikubwa ni kufanya nini?
Sawa sawa. Ni kweli.
Kutoa support.
Kutoa support.
Asanteni sana pia, tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Yeah, asante.